Sukari ipo na inaendelea kushuka.
Ndiyo.
Kulitokea tu mshtuko kidogo hapa, kuna meli hazikufika kwa wakati zilizokuwa zinatarajiwa,
Ndiyo.
lakini zimeshaanza kuingia, na hivi ninavyoongea kuna sukari inashushwa bandarini, nyingine ilishushwa jana na kusambazwa, na jana tulishusha tani kama 900 na kitu, 988, na leo tunashusha 1,500, na kuna nyingine inatakiwa iingie leo kama tani 900 tena na kitu hivi, sikumbuki exactly 900 na ngapi. Kwa hiyo mpaka kufika kesho tutakuwa na tani kama 3,000 na kama na 900 hivi. Lakini kuna sukari ambayo imesambazwa, inaendelea kusambazwa
Ndiyo.
kwa mikoa ile ambayo tulipata taarifa kwamba ilikuwa na crisis kubwa kama Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mtwara, Dodoma na Singida mpaka Mwanza kuna sukari imekwenda. Lakini pia tuna sukari ambayo itaingia nyingi tu zaidi ya tani 15,000, kati ya 15,000 mpaka 20 hivi karibuni kwenye wiki hii hii inayoanza kesho.
Sawa.
Hiyo nafikiri ita stabilize soko lote. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wawe na utulivu, lakini tunatoa tahadhari tena kwa wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihodhi, kwa sababu si kwamba sukari haipo.
Ndiyo.
Kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakihodhi sukari kwa kuuza kwa bei ya juu.
Sawa.
Serikali haiko tayari kuendelea kuona wananchi wake wanaumia. Tutaendelea kuwakamata kama wale tulivyowakamata mwanzo ambao mashauri yao yako mahakamani.